Sana Your Excellency, mimi naitwa Waziri Kuria, Waziri wa Biashara, Utalii na Utamaduni, na asante sana gavana kwa kutupatia nafasi kuzungumza na wananchi wa Njoro, na tutaanza na mambo ya bodaboda, hiyo product ambayo gavana ameleta. Tunajua ya kwamba kila bodaboda wako na stage katika hii constituency ya Njoro. Kwa hivyo ile kitu ambayo tungeomba watu wa bodaboda ni mkae katika hizo stage zenu, kwa sababu hizo stage zenu ndizo ambazo zitakazowasaidia kuweza kupata hii mkopo ambayo gavana wetu Susan analeta ya bei nafuu kwa watu wa bodaboda. Tunaelewa kwamba watu wa bodaboda wamekuwa wakipitia shida kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wakichukua bodaboda kwa wale watu ambao wanawalipisha pesa za juu zaidi ama riba ya juu zaidi. Bodaboda pengine inatoka cash ni 150,000, lakini by the time anamaliza kulipa hiyo bodaboda analipa almost 300,000. Lakini kuna bodaboda imekuja ambayo ni mpya na ambayo inatoka bei mzuri sana na ambayo ndio governor ambayo amesema. Na hiyo watu wa bodaboda wataweza kuikopa, na ukishakopa account ndio itakulipia hiyo account ambayo tuko nayo KCB itakulipia hiyo bodaboda. Ikishakulipia bodaboda, sasa baada ya kulipa ile pesa ya zile bank za kawaida ama Shylock, utakuwa unalipa sasa 150 shillings per day, na hiyo bodaboda baada ya muda kidogo, tuliona kama 20 months, hiyo bodaboda inakuwa sasa ni yako, unapatiwa logbook na unaendelea kufanya biashara. Lakini ya muhimu watu wa bodaboda ni mkae katika kikundi ambacho mko nacho katika either stage yenu ama katika ile maeneo ambayo mko katika, kama ni Mauche, wengine wako pale Naiswet, wengine wako hapa Njoro Town, muendelee kukaa katika hivyo vikundi na msiweze kutoka katika vikundi. Wengine ambao gavana wetu amezungumzia ni mambo ya cooperative ama pesa ya vyama vya ushirika. Ile kidogo ambayo mnapata kama chama cha ushirika ama cooperative ni 200,000 na ile mingi mnapata ni 5 million. Hiyo cooperative naona kadhaa hapa Makilanjo tu ndio tumeweza kukutana na wao, lakini kuna wengine tunaendelea kuwa process kwa sababu lazima upewe kama cooperatives na mpatiwe kitu inaitwa power to borrow na commissioner wa cooperative. Na nafurahi pia hapa movement ya cooperative si mbaya, inaendelea vizuri. Na riba yake hiyo cooperative ni only 6%. Hiyo inamaanisha nini? Mkiwa kama cooperative mkikopa shilingi milioni 1, mnarudisha tu na shilingi 60,000, 60,000 kama interest ya hiyo pesa. Mkikopa milioni 5 pia unapiga hesabu unaona ni kama only 300,000 ama 300,000 peke yake. Kwa hivyo hii pesa ambayo governor ameleta ni pesa ambayo iko na riba ambayo ni nzuri sana na ni ya nafuu zaidi. Hiyo ingine ni ya enterprise ama pesa ya vikundi. Pesa ya vikundi nayo unapatiwa kuanzia 50,000 to 200,000. Hapa nimeona vyama movement ya chama ni mzuri sana, watu wamejipanga. Lakini Your Excellency, hiyo yote ya Mauche ambao mmesikia ni wale ambao wamehitimu, lakini tunaendelea bado kuangalia mambo yao. Kwa hivyo watu wa Mau Narok, watu wa hapa Njoro, na naona nafurahi sana pia wao wamekuwa wakijipanga, na wale watu ambao mko katika hata huko Rare, muendelee kukaa katika vikundi ndio muweze kuhitimu kupata hiyo pesa. Na hiyo pesa iko na only interest ya 8%. 8% inamaanisha ukichukua 100,000 mnarudisha na shilingi 8,000. Na hakuna kitu imejificha ati sijui insurance, processing fee, haina hiyo mambo yote. And then mkishalipa, governor ametuahidi ya kwamba ataboost hiyo pesa itoke hata shilingi 200,000 iende 300, 400, hata ikiwezekana 500, kulingana na vile ambavyo mnakuza kikundi chenu na vile ambavyo mnalipa. The good thing ni kwamba Your Excellency, hapa pia Njoro, hizo group za kwanza ambazo zilipewa pesa, repayment yao inaendelea vizuri. Watu wanaendelea kulipa pesa zao vizuri. Na wale ambao maybe wana delay tunaweza kuongelesha nao wanaendelea bado kulipa. Kwa hivyo hii pesa pia ni vizuri mjue ni ya mkopo, lakini mkopo ambao uko na riba ambao ni nafuu kuliko the existing market rate. Sasa ukienda ukope shilingi 100 kwa banki ya kawaida, utakuta unalipa na kama 20,000 ama 30,000, sababu wanafichaga pesa ya insurance, wanaweka pesa hapo ya processing fee, lakini hii haina hiyo mambo yote. Hiyo 8% inasimamia insurance, inasimamia processing fee. Kikundi chenu lazima kiwe ni kikundi ambacho ni active, mnakutana pengine weekly, mnakutana pengine monthly, mnakutana pengine hata baada ya wiki 2.
Mnachanga, pengine mna ile pesa ambayo mnatoa ya mama, vijana, wazee, ile ya wiki wiki, mnachanga, mnaweka bank, na hiyo ndio bank, hiyo statement ndio ya bank ndio itawasaidia kujua ama sisi kujua kama mko na uwezo wa kulipa ama uwezo wenu umefika wapi wa kulipa loan. Kwa hivyo ni muhimu sana mkuwe katika vikundi ambazo ni registered, ambazo ziko na certificate ambayo ni updated kutoka social services, na pia ID zenu ambao wale watu officials ambao nini mko katika hiyo chama, mkienda kopa hiyo pesa mnaitishwa ID na PIN number. Mnaangaliwa mambo yenu vile iko, uwezo wenu. Mkishafanyiwa kitu inaitwa appraisal, mnarudi mnapatiwa hiyo pesa, mnafanya biashara. Hiyo ni idea mzuri. Hiyo si ni idea mzuri, watu wa Njoro? Tusaidie nyinyi kuweza kupanuka ama kupanua biashara zenu kutoka mahali ambapo tumewakuta mkienda mbele sasa. Na tunafurahi sana kwa sababu wale ambao wamepewa pesa tuko na ushahidi mzuri sana vile ambavyo wamekuwa wakifanya na hiyo pesa, na najua hata nyinyi mkichukua mtaweza kutumia hiyo pesa kwa njia ya kuhakikisha kwamba mnapanua biashara zenu. Nafikiria ni hayo kwa sasa. Najua kama mko na maswali tutakuja hapo chini mashinani tuweze kuzungumza na nyinyi, tuweze kuongea na nyinyi, tuhakikisha kwamba pia hii pesa, nimesikia hiyo mambo ya equality pia ni muhimu sana. Tuangalie kwamba ward zote kutoka Njoro mpaka Mauche, Naiswet, wote wanatoshana. Na hiyo pesa iko, muendelee bado kuapply wale ambao mko katika vikundi. Kwa hivyo msiseme pesa imekwisha, pesa bado iko. It's only that Njoro is reading, but the money is still there. Tuwapatie muweze kufanya biashara zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki.